Shule zinatarajiwa kufunguliwa tena tarehe 10 Januari mwaka huu huko nchini Uganda baada ya takriban miaka 2 zikiwa zimefungwa kutokana na janga la COVID-19. Hii ni baada ya hotuba ya rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni kuamuru kuwa shule katika ngazi zote zifunguliwe tena, lakini zizingatie taratibu za Wizara ya Afya kama inavyoelezwa katika taarifa ifuatayo.
Ni takriban miaka 2 sasa kama wanafunzi hawapati fursa ya kutengamana na walimu wao ana kwa ana na vilevile kupata fursa ya kusomea kwenye mbao hizi, dhiki ambayo inafikia mwisho wake tarehe 10 Januari mwaka 2022. Kwa walimu na wanafunzi ni faraja baada ya dhiki waliokumbana nayo muda huo wote, na sasa wako tayari kuanza masomo. Hata hivyo, shule zinastahili kufuata utaratibu uliowekwa na Wizara ya Afya kama vile kunawa mikono, mashine za kupima joto na vilevile kuvaa barakoa.
We procured the hand washing containers and those facilities.
Tulinunua baadhi ya vifaa vinavyohitajika na Wizara ya Afya kama vile mashine ya kupima joto. Kila anayeingia ni lazima asajili katika kitabu pale langoni, na pia tuna chumba cha kutenga wanafunzi ambao tunashuku wako na dalili za korona. Hata hivyo, walimu wanasema kwamba watapata changamoto kubwa na wanafunzi ambao wengi wao wamekuwa katika shughuli mbalimbali za kibiashara na wengine wa kike kupachikwa mimba.
Sasa mambo ambayo anakuja nayo ni mengine tena, wameshughulikia kwenye biashara mbalimbali. So mwanafunzi akiingia darasani hataingia kama mwalimu mwanafunzi, ataingia kama mtu mwingine. Wengine wamezaa wako na watoto, so akiwa darasani atakuona kama azifu mko kwenye kiwango kimoja.
Wanafunzi ambao wamepata mimba, wengine amesema tumewaruhusu wakuje shuleni na ni vizuri kuwaruhusu, lakini ingekuwa vizuri wanafunzi hawa pia tukiwafundisha stadi za maisha zingine.
Wanafunzi hata hivyo wamefurahia jambo la kurudi shuleni, lakini wanaomba walimu kuwapa muda wa kutosha, kwani kwa sasa wamesahau kila kitu kilichofundishwa kabla ya amri ya zuio.
Yaani nasikia vibaya moyoni kwa sababu umekuwa muda mrefu. Saa hii ningekuwa namaliza kidato cha sita, ningekuwa nimesha kwenda kufanya kazi nyingine.
Hata sijui kama mwalimu watamrudisha ule wenye mwalimu nilikuwa na ananisomesha ama wataniletea mwalimu mwingine. Sisi kama wanafunzi pia tutapatikana na shida, japokuwa vitu vingine tumesahau kabisa.
Katika shule hii ya upili ya Ahmadiyya tunakutana na Rahman Mutibwa, mkurugenzi wa masomo ambaye yuko kwenye pilka pilka za kuandaa ratiba ya masomo ya muhula huu.
You have found me here.
Kwa sasa naandaa ratiba ya muhula ujao.
I'm already preparing. I've opened up, I've drafted out the timetable, trying to redraft it to see, like, as you know, many teachers have gone to other ventures.
Nimeondoa ratiba mzee ili iambatane na muhula huu. Tumepoteza walimu wetu pia katika muda huu. Wengi wao wako katika biashara zingine. Sasa naandaa ratiba ambayo itaendana na muhula huu na walimu wapya ambao tutaajiri.
Check out with the timetable.
Wazazi kwa sasa wako katika heka heka za kurudisha wanafunzi shuleni, lakini wanakiri kwamba waliathiriwa na janga la COVID-19 kiuchumi na itakuwa vigumu kwao kuwalipia karo.
Nilikuwa nimeongea na mwalimu, nilikuwa nimemwambia at least mwalimu mkuu at least watupatie muda tulipe hii pesa, tusilipe mara moja, tusilipe once, tulipe kwa installment. Unajua kwa shule ilikuwa, mtoto wangu alikuwa anasomea, ilikuwa tunafaa tulipe hii fees in one week.
Swala la karo ni gumu kweli kwetu, lakini tutajaribu kuona namna ambavyo tunaweza kujaribu kupata pesa kidogo ya kuwapeleka shuleni na hata kuongea na wakuu wa shule kuona namna ambavyo wanaweza kutupunguzia, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumelipa karo na shule zikafungwa.
Sadam Muballe nikiripotia runinga ya Azam hapa katika jiji kuu la Kampala, Uganda.